Kwa majina ni Oria Tibim kutoka Netherlands. Kwa hiyo leo nataka kuongelea hizi mada zenye zimeletwa hapa mbele yetu. Hii mambo yenye inasemekana eti kanisa ya Maggie Wanjiru ati imekuwa imeibwa ama imekuwa demolished, none of our business. Sisi kama wananchi, sisi kama watu wa bunge, tuliona watu wenye wanahusika na uwezi ya hii nchi yetu Kenya ni watu wa kanisa. Watu wa kanisa wameleta mambo chafu katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hiyo hata kanisa ikiibwa, sisi hatutaki kujua, iibwe kabisa. Siku hizi church ni kitu tumbafu kabisa. Unaona kanisa mapasta wanafanya vitu chafu chafu. Kwa hiyo hata hiyo kama ya Margaret Wanjiru imebomolewa ama imeibiwa, hatutaki kujua, waibe kabisa. In fact, Ruto is collecting his tax kwa hizo kanisa. Mimi ningependa kuambia mambo ya kanisa hatutaki kuongelea. Mapasta wanafanya vitu mbaya mbaya sana. Juzi tuliona pasta akiguza kitu ya mwanamke.
Member, member please. Wale watu mko hapa nyuma
Kenya hatutaki kanisa. Kanisa, mapasta wamegeuka vitu tumbavu kabisa. Mapasta wanajidanganyisha eti hapa ndio tatizo iko, mtoto itokei na anaguza kitu ya mwanamke. Hiyo ni kitu yenye hatutaki kuona. Eti anasema ni dawa ya roho. Dawa ya roho kitu gani? Unaguza kitu ya mwanamke unasema ni dawa ya roho. Ya pili, mambo ya Gachagua na koti. Sisi hizo tutaki kuingilia, manake tunajua Gachagua kwa government na hizo mambo za koti na mambo za huyo koti, hakuna kitu hiyo kesi sitatolewa nje. Gachagua ni is just a thief and hao watu pia ni wote ni wezi. Kwa hiyo mimi hakuna kitu nachangia mambo ya koti ati itakuwa nullified, none of my business. Nikienda ya tatu, mambo ya nini? Mambo ya Ruto government ya Ruto kupatia watu kazi. Mimi ningependa kuambia Wakenya, hakuna kazi yenye tutapata kwa William Samoei Ruto. Kazi ni wewe utafute kazi, na kama kazi hakuna imeshindikana, tafadhali pack and go home, mrudi nyumbani, kwa sababu hii maisha ya Ruto imekuwa ngumu. Hii maisha ya Ruto tunaona hata watu, mtu amefunga magoti na mkono anatembea kama kondoo na kikombe anaomba pesa. Hizo ni tabia zenye zifai kukua kwa nchi yetu kama kwa nchi yetu Kenya. Nilikuwa Amerika, sijaona vitu kama hizo.
Ah.
Sijaona vitu kama hizo. Mtu hawezi tembea chini.
Ore umekuwa wapi?
Nimekuwa Amerika juzi kutengeneza hiyo mambo ya baba ya AU.
Kibala tangelo ya.
Kwa hiyo sisi wa Kenya, sisi kenye tunafaitia, kenye tunapigania ni Raila Amolo Odinga apate hiyo kiti ya UK, ya AU.
AU bwana omera bwana.
Raila apate hiyo kiti asaidie mavijana. Nikimalizia, ningependa kuambia wasichana wadogo wadogo ambao wanasoma university ama wengine, tafadhali wakubwa wetu wao mapolitician, ukipata msichana mzuri unataka kukula, usikubali akupige picha ama apige picha na wewe. Tunaona sahii wasichana wanatoa mavideo eti oh, today I was with Oparanya, today nilikuwa na nani. Vitu kama hizo hatutaki. Unaona msichana ana post mheshimiwa eti leo alikuwa ana enjoy na mheshimiwa, amekulwa na mheshimiwa.
Sema jina bwana.
Hatutaki hizo mambo. Mapolitician wetu nini pia, tosheka na bibi yako. Mambo yenye unanyemelea eti munaenda club, muna haya nini lodge, mnakula huko na wanapost, tunaona. Sisi pia mambo kama hizo hatutaki.
Number 3.
Nikimalizia, ningependa kuambia watu wenye wanatuma vitu zao, uchi zao kwa nini, kwa media, muachane nayo.
Ah.
Sema nyako bwana omera.
Ukishatuma kitu yako unalia, oi, I have
Kinembe ya nyako tuseme hivi bana.
Sema nyako.
children, oi, I have children. Ningependa kuambia nyako, wakati ulikuwa unatuma kitu yako, huyu sisi hatukukua, sisi hatukukua.
Sasa kitu gani bwana? Vitu ni mingi.
Kwa hiyo
Kinembe yake bana.
Kinembe.
mambo ya kutuma kitu yako, oi, ati baby nitumie hiyo kitu nione ni feel poa.
Inaenda kunyonga online.
Ukishatuma bwana yako akapost, unalia ati uko na watoto.
Ah ah. Mr. Speaker, hiyo ni mbaya bana.
Hiyo usitulete. Ukishatuma kinyongoro yako, pambana na yako, pambana na hali yako.
Number 3 bwana omera.
Asanteni.
Hapana na
Haya, members. Hello.
Huyo anang'ane.